Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
God's daughter.
Yes.
You're welcome.
Asante sana.
Ni vizuri usalimiane.
Praise God.
Amen.
Nashukuru sana kukuwa hosted siku ya leo katika Mwangaza TV. It's an honor and I'm humbled. Na kwa majina ninaitwa Sylvia Wangeshi Macharia. Ama God's daughter kama vile katika usanii.
Na ulijajuaje kwamba unaweza kuimba?
Okay, kwangu ningesema tangu nikiwa mdogo, when I was still little, nilikuwa na hiyo passion ya kuimba. So nilikuwa nafuatana na my mom, being that nimelelewa katika familia ya Kikristo, na pia tulikuwa my mom wako katika church sana, na nikakuwa pia na hiyo passion sana. So nilikuwa naenda naangalia watu vile wanaimba, nasikia tu, ah, see, I can also sing hivyo nikiwa tu mdogo. Alafu pia being that mamangu pia alikuwa katika kanisa la Baptist, pia nikapata chance pia since nilijoin Baptist High School in Mombasa, nikawa naenda katika CU, naenda katika service the praise and worship, hivyo ndio nikaweza kupata motisha. Yeah.
Ulichaguaje jina God's Daughter?
Oh, Jina God's Daughter niliweza kukaa katika, yani kupitia ile changamoto ambazo nimepitia in life.
Why?
Kuna changamoto kadhaa ambazo nimepitia katika maisha. Tuseme nikiwa mdogo sana, kuna wakati ambao niliweza kuwa mgonjwa sana na nilikuwa napelekwa kwa another pediatrician ambaye alikuwa anaitwa Dr. Aisi, he's now late. So alipokuwa ananiuguza akasema kuwa ni kama niko na asthma, hivyo ndio alisema. So nikawa napewa hizo madawa like nyingi na plasma amoxil. Saizi hata amoxil kwangu haiwezi work. So katika hiyo time mamangu akashikana na my grandma that time, wakawa wanaomba wakifast na nini, so nikaombewa na from that time nikapona. Actually nilikuwa karibu ni die hiyo seriously. And then ukitoka hapo kuna time tena, hiyo hiyo time nikiwa mdogo tena, my brother akaenda kwa neighbor, alafu tukiwa katika huyo neighbor, sijui what happened, walikuwa wamepika chai wameweka kwa stove. So hiyo chai ikamwagika. Mi sasa nikienda na, kabla haijamwagika akaangusha viberiti chini. So the moment nilikuwa naenda kuokota, I don't know what happened, and then ile chai ikanimwagikia. So nilijipata tu kwa floor, chai imenimwagikia, ile stove imeniangukia juu, ilikuwa inawaka, and fortunately sikuchomeka. Lakini nilichomeka sana upande, sikuchomeka yani as in burning, but nilichomeka parts za mguu. Kwa mguu yangu moja utaona kuna ile alama ya stove ile venye inakuanga ile tu masikio, nikaona hayo, na pia nikatibiwa for some time alafu nikapona. And then when I was also in class 8, kuna hao ambayo tulihamia in Mombasa. So this house was ilikuwa yani like si hatukujua, it was very beautiful actually, but kumbe watu walikuwa wanaingia hapo lazima mtu mmoja angedie. So the previous tenant the husband died, ndio akashift, we didn't know. So venye tulienda, the lady usiku inafika saa 8 ya usiku, so watu walikuwa wanasema alikuwa amejishirikisha na mambo mengine. So usiku around saa 6 usiku ananiita, alafu ananiita ananiambia nikuje. So mamangu ananiambia usiende, alafu anakuja hiyo usiku saa 6 ananiletea food, analetea my mom food, anasema hii ni ya Wangeshi, mpatie. Mamangu anamwambia but si amekula? Hapana, hii ni specific nilikuwa nimemtengenezea. So another pastor's wife akakuja kwetu, ndio sasa Mungu akamwonyesha, so akasema nitolewe hapo, ndio nikapelekwa. That was when I was about to do my KCPE. Ndio nikatolewa nikapelekwa kwa my sister, kwa my aunt. So nikafanyia huko exam, then later on we shifted. Naona hiyo ni another series Mungu ameni save again. Ndio yani sasa nione huyu ni God, yani mimi ni mtoto wake kweli. So tukaendelea and then later on tena tukikuwa tu hapo hiyo hiyo time yani tu in my life tena, kuna time mwenye my mom around 2017 tena akakuja akakuwa diagnosed with cancer again. So in that process akakuwa mgonjwa na mi ndo nilikuwa nakaa na yeye, ikabidi nitafute nyumba kubwa tuishi pamoja plus na my brother. So I walked with her throughout that journey up to 2019 when she succumbed to cancer. So during all that time niliona kweli vitu ambazo Mungu amenipitishia katika maisha yangu. Hakika kama si God singeweza kukuwa alive leo, na kama si God singefika umbali huu ambao amenifikisha. Ndio nikajiambia indeed I am God's daughter.
Wakati ambapo ulikuwa sasa unaingia katika uimbaji, sijui kama ulijapata kufikiria kwamba this is the reason that I'm going to serve God.
Yes, I did. Nikajiambia in my life, nikakaa nikaangalia my life, nikaona since I was little na all that vitu zenye nimepitia so far. When I was around form 3, form 4, nikaona nikaanza kufeel like nikikaa class na feel something inapanda inashuka hivyo. So in that moment ndio nikaenda hosi and then nikafanywa surgery huku kwa gum huku. So nimefanywa like three surgeries, imagine. The second one was very terrible because niliamka, niligain conscious while bado niko in that process. So nilikuwa na feel hizo mapipes nini hivyo, nilikuwa na grasp for air hivyo, and I thank God penye yako na Waithera kwa kunipeleka for that. At least niliweza ku come out of that. So nikikuwa kwa that process nikajiambia indeed Mungu ako na sababu kwa nini ameniepusha na all these things, unaona? Nikaona kuna sababu yenye Mungu amenileta in this world na nikaona sababu yake me I find joy in singing. I find joy in praising God. So nikajiambia my only gift that I can give God is through serving him kwa nyimbo, kwa kumwimbia, kwa kupitia ku reach people through singing. Nikajiambia hivyo. Ndio sasa nikaona let me at least do that. So nikajiambia, nikaanza tu hivyo polepole, ninapata songs na record hivyo mpaka nikafika kwenye nimefika.
How was it the transition ya kuingia katika sasa unaingia recording, shoot za video? How did it happen?
Okay, to me naweza sema ilikuwa tough sana sana. Siwezi sema sahii but mshahara nilikuwa napata ni kidogo and then saa hiyo mi pia niko shule, nilikuwa najisomesha kumbuka. And then niko na brother yangu ambayo ameingia university, ako hapo anafanya JKUAT, mi ndio nalipa school fees because now my mom ni mgonjwa. Though tulikuwa tunasaidiana my mom, my sister and the husband and mimi sasa. So my mom venye alikuwa mgonjwa nikatake hiyo percentage yake times two. And then hapo hivi tena unaona kuna wimbo. So nikaona that moment singeweza kufanya anything, yani singeweza kurelease song ama singeweza kuimba. So nikasema hizi songs zenye nimepata for now, cause songs zenye nimepata huwa napata through dreams. So nikisikia nimeota hivyo, nimeamka niko na hiyo huwanga natafuta phone yangu hata kama ni saa 7 ya usiku, saa 8, na record to something like the tune or something and then I sleep. And then sasa natafuta weekend ndio nakaa na fast that day, one day, alafu in the evening ama usiku ninaanza kutunga hizo verses zingine zenye zimebakia. So later on sasa brother yangu akamaliza university and then unfortunately pia my mom akatuacha, akasuccumb, so akapass on. So from there nikakaa, that was 2019, and then later on sasa ndio nikasema now I can do something at least, yeah.
Who were your most supportive people, like wakati ambapo sasa umetoka kugrieve mom na sasa unataka kuingia kufanya what you feel you can do for God?
Kwanza kabisa ningependa ku thank my family. That is my brother Samuel, my sister Lucy and the husband Bwire wenye wamekuwa wakinisupport so far. And then siku moja now, this is funny. So nikaenda, kuna a friend of mine ambaye anaitwa Winnie, and then akaniuliza, "Ah, Sylvia, nilikupatia namba ya Ann wa Mwangaza TV. Uliwahi muongelesha?" Nikamwambia no. Akaniuliza why? Nikamwambia kwa sababu bado sijafanya video. So hapo kulikuwa na lady next to me. So ndio akaniuliza, "Can you sing?" Nikamwambia yeah. Akaniambia, "Umefanya audio na nani?" Nikamwambia Vicky Pondis. Akaniambia, "Umefanya video na nani?" Nikamwambia bado sijafanya video. So her name is Maggie Joy Blessing, I was Zawadi Artist Management. Ndiye akaniambia, "Ah, sasa kama hujafanya, hebu let me listen to that song." Nikamtumia, akalisten, akaniambia, "Wow, this song is nice. Do this, niko na mtu, wacha nitumie hii video, hii song alafu atatufanyia video." So ndio akatumia Steve Hunter. And then hapo ndio tukaanza journey yetu sasa, tukajuana, tuka exchange contacts and all that. Akanisaidia, tuka go through mambo zote na within like kama tuseme 2 weeks hivi.
You had your project ready.
Yes, the video was out.
Now, Ah, that's so awesome. Ni kusema kwamba hakuna mahali Mungu hawezi kutana na mtu. God's Daughter. Wakati mtu anachagua nyimbo, mtu anachagua majina za like the way you want to brand yourself, the kind of music you want to do. Have you ever thought kwamba wakati ulikuwa unafikiria utaimba, ulikuwa unafikiria utaimba wimbo ambao uko na taste ya Kinaija kwanza?
Hapana.
How did it come through?
Okay, that one, like I said earlier, songs nyingi zangu zenye niko nazo, niko na several, mi hulala and then na dream.
So nikilala kuna zile zenye ziko worship like, kuna lakini I like praising a lot. So venye nilikuwa nimelala, that part ya kutoka "Let us praise the Lord" mpaka the chorus hiyo, "When I look up to your face" and mpaka "Let us praise the Lord", hizo zote mbili nilikuwa nimeota. And then sasa hii part ingine sasa ndio sikuwa nayo. So mimi huyu nimeenda studio na sina hata stanza 2 or whatever, sina verse ya pili. And then on reaching studio ndio sasa producer ananiambia lazima na stanza 2, naambia I don't have. Hivyo ndio ananiambia, "Hey, hapana, you have to." Nikamwambia, "How do I do that?" Nikamwambia hivyo, nikamwambia, "Wacha nikae hapa." Nikamwambia fanya hivi, wacha niende. It was on a Saturday. I'll come back next Saturday kama nimejua hiyo ya pili itakuwa ni. Akaniambia, "No, no, Sylvia, you're not doing that. Hapa hapa." Akaniambia, "I'm giving you some few minutes, kalamu na karatasi ndio hiyo, jua." Hey, nilisweat by the way, si mchezo. I had to pray. Nikamwambia God, hii ni majaribu gani? I've never been through this. How do I go about it? And luckily nikapata hiyo verse ya Kiswahili yenye imetokele. Nikamuuliza, "Can I do Kiswahili?" Akaniambia Swahili, akaniambia yeah. So ndo nikapata hiyo verse yenye ya Kiswahili imetokezea. And then from there sasa ndio tukatengeneza hizo beats hapo hivi kwa studio. And then while I was there, he told me, ndio sasa hata ikuje hivyo, he told me I need a bridge. Sasa mi hata sijui bridge ndio nini, nashindwa sasa, what is this? Akaniambia, "Sylvia, harakisha." Hey, sasa hiyo nimekaa 2 hours. Hey, nikasimama hivi kwa mic, nikaanza tu kuhum like. Akaniambia, "What is that?" Uzuri phone yangu ilikuwa ina record. Nikamwambia, akaniambia imba hiyo, nikapotea already. Nikamwambia uzuri nimerecord, nikalisten. Akaniambia imba that, ndio ikatokea ile "Igwe igwe papa wowo", hiyo part sasa ndio ikatokelezea. Akaniambia, "That is nice." Akaniambia nao hiyo ndio tunaweka sasa. Sasa ikatokea hiyo part sasa.
I'm sure kwamba haukuwa umepata producer tu mmoja wa audio. How did you decide kwenye utaenda?
Okay, on my part, kuna nilikuwa kweli nimejaribu kutafuta. So my brother, I can say nini, producers ambao ni wazuri ambao ni wa gospel. Akaniambia hivyo kuna Teddy B, akaniambia hivyo, alafu akaniambia kuna J Blessing, akaniambia na kuna Vicky Pondis. So I contacted Vicky and Teddy B. So kucontact Teddy B, number one, he was very expensive compared to Vicky. Haya, number two, nilikuwa nimemtumia like, akaniambia nisendie the song that you have. So then nikamtumia yani sauti sa song yenye niko nayo ama kenye nimefanya, anything. Nikamsendia and then he took a lot of time. Yani alitake long sana kunirespondia, hakuwa faster, hakuwa like ule mtu anakupea motisha, unaona. So I said let me try Vicky. Nikatry Vicky, nikamtumia immediately akaniambia, "Ah, no problem, nini, I love hiyo song, nini nini, when can I book you for nini, for session?" Akaniambia hivyo, nikamwambia ngoja nikuwe ready hivi na hivi, tukadiscuss. Nikamwambia lakini sina pesa yote full. Akaniambia haina shida, you just come with a deposit. Akaniambia, "How much are you willing?" Kwanza tukabargain from ile normal rate yake, akareduce kidogo na kama 5K. And then akaniambia nikuje na what I have as a deposit. So nikakuja nayo, alafu tukarecord. Akaniambia hiyo ingine while ukipata sitakupea song now, hata master piece na nini, mpaka ile siku utamaliza deposit. So nikapay pole pole and then siku ile nilimaliza sasa ndio akanitumia everything, nikapata sasa.
Wow. Na wakati ambapo nimekusikiza ukiimba, nimesikia ni kama umekuwa ukiimba praise and worship ama uliamka tu wewe ukaenda studio?
Hapana, nimekuwa nikiimba praise and worship. Yeah.
Miaka mingi.
Yes.
Since you were how old?
Okay, since I can remember huko ma class 5, grade 5 huko. Yeah, hizo times hivyo.
Wakati mwingi wakati wasanii wanaandika nyimbo na wakati wa kucompose, kuna nyimbo ambayo unaweza kupima unasikia hii iko na weight sana, iko na uzito sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Na najua ulikuwa na nyimbo nyingi. Are these your first songs zenye umerecord?
Yes.
Na so uliweza kuzipima?
Yes.
Ulipima aje? How now?
Okay, kuna zile zingine niko nazo kadhaa nyingi, lakini so far kama tatu ndio ziko kwa studio nafaa kwenda kumalizia. Lakini kwa zile, yani for me first nilijiambia as God's daughter, Ina zile vitu nimepitia, na kuna pia part yenye nilikuwa nimesahau while I was still little. Kuna time yenye for some time nikiingia tu form 4 nikiwa mgeni, kuna time yenye nilikuwa sijui what happened, but niliingia tu form 1 and nikapata attack. So usiku nikaanza tu kuumwa na kichwa from nowhere, and then later on the next day nikiamka sikuwa naona, so nikakuwa blind for like 2 months hivi. So nikapelekwa hosi ya missionary, wakasema hawawezi. Nikakaa huko for some time, nikapelekwa sa district hospital. So nikipimwa kila kitu, hakuna kitu, sina ugonjwa yote. So nikakaa huko for long and then alafu nilikuwa paka natetemeka ile hivi, nadungwa mashindano hivyo like that, and my mom was far, nilikuwa Western that time. So later on ndio school ikauliza kama kuna mtu yote ambaye anajua wazazi wangu. Ndio a certain lady akasema wajui, lakini wanajua a certain pastor wenye anaweza reach my parents. So ndio aka reach that pastor, alafu akatuma bibi yake akakuja. So akakaa na mimi like for 2 days. Ndio akakuja akanipata hosi nikiwa nimeadmitiwa. So akaambiwa hakuna ugonjwa na huyu msichana na hatujui ni nini ina happen na yeye. So ndio tukakaa naye that for 2 days. So alikuwa ameniombea usiku, anaomba, mchana anaomba, yani hey, sijaiona prayers ka hizo for like 2 days.
Inaitwa fire for fire.
Yes. And sahiyo my mom is not even aware. Hata wajaambia my mom anything about that because they thought watamshtua. Nilikuwa nimeisha ile, yani nimekuwa kama ka skeleton hivi. And then sasa after that, the second day, actually I can say there is power in prayers. There is healing in prayers. Imagine nilijipata tu morning after hiyo siku zote yani nilikuwa like ungeangalia eyes zangu haungeona pupil ya black, ulikuwa unaona the iris peke yake. So singeweza kuona hivyo. Imagine the next day after hiyo, the second day ya mwisho sasa ndio nikaamka sasa. So the next day wakani discharge from the hospital, nikapelekwa home. And then the next day nikawekwa kwa gari ndo nikaenda Coast. Sasa nika meet my mom. My mom aliniona kwa a stage alikuwa analia, yani ile akasema from today utaienda boarding school na nini hivyo. So nikiangalia life yangu venye imekuwa, ndio nikakuja kupick hii wimbo, nikajiambia kuwa I should be praising God in my life. Nikamwambia the only thing I want to do is glorify Lord, praise God for the far that he has brought me.
I'm so sure kwamba kuna watu ambao walikupatia mashauri, wakakwambia jinsi ambavyo you're supposed to dress up and jinsi ambavyo you're supposed to conduct yourself on the video. Anyone?
Yes. Kuna my, I can say my manager anaitwa Maggie Joy Blessing wa Zawadi Artist Management. Ndio actually alinisaidia sana kwa upande wa kuchoose hizo nguo.
Sababu ungevaa nini?
Yes. Ukweli ni kuwa singefikiria kuvaa hiyo ya kufika chini kabisa. But akaniambia, "Hey, hapa we are praising God. Hakuna kupraise mtu mwingine, it's only God." Akaniambia hivyo. So lazima tuvae nguo zenye zitamtukuza Mungu, nguo ambazo hata ukionekana hivi unaonekana wewe ni mtoto wa Mungu, unaonekana umerepresent God. So nikapause, mi nikaenda Christmas, ndio sasa later on nikameet na Maggie Joy Blessing. Akaniambia, "Now Sylvia, what we'll do, nitakupeleka kwa designer." So ndio akanipeleka kwa Evans huko town. Ni designer mpoa sana kweli.
And so nyimbo zenye umebakisha kurekodi ni ngapi?
Ni nyingi sana. Ni nyingi, lakini so far nimeweza kuchagua three of them.
Na there is the aspect ya spirituality katika mziki. Do you still go to the same church or you changed?
Okay, now nili change ni cause nili shift kiasi, so niko side za Athi River hiyo side. So siku hizi naenda katika Mavuno. Yeah.
Oh, goodness. That's awesome. Na katika hizo nyimbo zenye umetoa ni gani na gani? To be precise.
Zenye saizi nimetoa, zenye niko nazo na hizi zenye nimefanya video ni Let Us Praise the Lord ama Praise the Lord, and then kuna another one ambayo inaitwa Mshindi. Ndio so far nimeweza kuwork on them.
Awesome.
Yeah.
Uko na YouTube channel?
Yes, I do have. Utanipata katika YouTube channel, katika God's Daughter. Alafu na pia katika Instagram, and then utanipata katika Facebook na Sylvia Macharia. Yeah.
Now, nikiamua tu nikupatie a minute uencourage huyu mtazamaji wetu One minute.
Okay. All I can say is mtazamaji popote ulipo ni kuwa kitu moja unafaa uunderstand ni kuwa God ako na purpose na life yako. So usi give up popote ulipo, utrust in God na usiwahi move from this God because he has good plans for you. And always ukuwe kwa prayers because hauwezi shinda anything without prayers. God's timing is the best.
Thank you.